Before a man is given the Holy Spirit, the seed of life remains as if it were dead.
Mbele ya mtu kupewa Roho Mtakatifu, mbegu ya uzima hubakia ni kama vile imekufa, na hivi roho iliyo ndani ya moyo inabakia haina nguvu zozote.
And thus, the spirit inside the heart remains still with no strength at all. Instead, the soul governs the heart, and the body moves according to the desire set to the flesh.
Badala yake unakuta nafsi ndiyo inamiliki moyo na mwili unatembea kulingana na tamaa ama hali ya mwili.
So, since the spirit, which is the master, was not active, the soul controls the mind and made the body work according to the desire of the flesh.
Na kwa sababu roho ambayo ni mtawala mabwana haifanyi kazi, nafsi ndiyo itatumika kumiliki akili na mwili kuenenda kulingana na hali ya mwili.
So God said in Genesis
Mungu akasema katika Mwanzo, Mungu alisema kwamba yeye hataambatana na mtu wa mwili milele.
that he would never be with the man of flesh forever. Why did God say he would never be with the man of flesh?
Kwa nini Mungu akasema kwamba roho yake haitaambatana na mtu wa mwili milele?
Because the man of flesh is controlled by Satan.
Ni kwa sababu atembeaye katika mwili anamilikiwa na shetani.
However, there is a being that can control the soul of a man.
Kuna kiumbe ambaye anaweza kamiliki nafsi ya mtu na ni shetani.
It is Satan. You should listen to this message in faith and realize that your fleshly thoughts are controlled by Satan.
Inafaa usikilize ujumbe huu kwa imani ndio uweze kutambua kwamba mawazo yako ya mwili humilikiwa na shetani pakubwa.
You shouldn't say, "No way, it is I who control my own mind."
Na usije ukasema kwamba hapana, mimi ndiye namiliki mawazo yangu mwenyewe.
You should realize you have been controlled by Satan.
Inafaa utambue pakubwa umemilikiwa na shetani.
Satan is the heart of Lucifer, and when it controls the heart of man, it makes him think in evil ways, not in good ways.
Shetani ni moyo wa Lucifer, na wakati anamiliki moyo wa mwanadamu anamfanya huyu mtu kufikiri katika uovu wala sio katika njia nzuri.
So most people think in evil ways instead of thinking in good ways, whatever they see or hear.
Watu wengi hufikiria vibaya badala ya kufikiria vizuri kila wakiona wakisikia.
Satan doesn't motivate him to forgive or love others.
Shetani hasaidii mtu kusamehe ama kupenda wengine.
So Satan makes people think in evil ways.
Shetani hufanya watu wafikirie kwa ubaya tu, anafanya watu wakuwe na wivu na kijicho na kuhukumu na kusengenya na kuchukia na kufikiri mabaya.
Satan makes people become jealous and envious. It makes people judge and condemn and hate and think in evil ways. And so the Bible says in Romans that the thought of the flesh is hostile toward God because it is controlled by Satan.
Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi, mawazo ya mwili ni kinyume na Mungu. Ni kwa sababu gani? Imetawaliwa na shetani.
The enemy devil and Satan stand against God.
Adui Ibilisi shetani wako kinyume na Mungu kila wakati.
So how terrible it is to be controlled by Satan who stands against God.
Kwa hivyo ni vibaya sana kujipata kwamba umemilikiwa na shetani ambaye anampinga Mungu.
Satan rather incites him to hate and have ill feelings against others.
Shetani husingizia watu wakuwe na chuki na uchungu kinyume na wengine, afanya watu wakuwe na kijicho na kuhukumu na kutukana wengine.
She makes them envy, judge, and condemn others. Once a man is incited by Satan as it is, the devil begins to work and instigate him to put the evil idea into action.
Mtu akishaingiliwa na shetani hivi na akikubali, Ibilisi na ye huanza kumsukumia kutenda matendo.
So when people are incited by Satan, they accept Satan's control in many thoughts.
Sasa watu wakishasingiziwa na shetani wanakubali tawala la shetani kwa namna nyingi kwenye mawazo, alafu Ibilisi anaingilia kati kuwasukumia ndio kwamba mawazo yao yawe ni matendo.
Then the devil works and makes them put the evil thoughts into action. So making people put an evil, you know, making the people put an evil thought into an action is the work of the enemy devil.
Kwa hivyo kufanya watu wafanye mawazo yao kuwa ni matendo ni kazi ya adui aliye Ibilisi.
And Satan works through mind and thoughts.
Lakini shetani hutumia kwenye akili na mawazo ya mtu.
Then, not being able to control his feelings, an individual criticizes others, call others bad names, and uses violence against them.
Sasa mtu akishindwa kucontrol feelings zake, ndio anaanza kuongea vibaya, kutukanana, kufanya vita.
At first, he criticized others or called them bad names in his heart.
Kwanza huwa ni matusi matusi ndani ya moyo tu, anaanza kutukana ndani ya moyo, na Ibilisi anachukulia pale sasa, amsukumie ndio ubaya ule utoe kwenye maneno yake, na hivi vita huanza.
But now, the devil works so that he speaks out to criticize others, and he practices violence against others. The work of the devil comes out eventually.
Kazi ya Ibilisi inatokea mwisho baada ya kumembeleza mawazo kulingana na hali ya mwili ama tamaa ya mwili.
According to the desire set to the flesh, he leads an intemperate life or a life of debauchery.
Huyu mtu ataishi maisha ambayo hayana control, maisha yenye uchafu.
The Bible says the man of God never commits sin.
Biblia inasema kwamba mtu wa Mungu hatendi dhambi.
So now, you say you believe in God and you call God your Father.
Sasa wewe unayesema unamwamini Mungu, unamwita Mungu Baba, na wewe ndio unatenda dhambi, inamaanisha umeshaingiliwa na shetani na Ibilisi, ndiyo maana umetenda dhambi.
But if you commit sin, it means you are incited by Satan and the devil, and thus you commit sin.
Hivi maisha ya mtu
This is the way a man lives his life because his spirit has no strength as the seed of life doesn't sprout.
ambaye hana nguvu za roho anaishi hivi, ambaye mbegu yake ya uzima haijatokea.
So those who commit sin like this or put it into practice are those whose spirit has no strength at all.
Watu watendao dhambi hivi, watu ambao wanafanya matendo ya dhambi hivi ni wale ambao roho zao hazina nguvu, hata
The seed of life didn't sprout. Even if you receive the Holy Spirit and become the child of God, unless you have your seed of life sprout,
mbegu yake ya uzima haikumea, na hata amepewa Roho Mtakatifu na amekuwa mtoto wa Mungu ni vizuri, lakini na hiyo roho yako ama mbegu ya uzima kama haijamea, utatokea kuwa vile mwishowe, na hata utakuwa naomba na upate majibu.
it results in like this. Even when you pray, you don't get an answer.
When people catch cold or flu, you also catch cold and flu, like other worldly people do.
Ujipate na mafua, ugonjwa kidogo tu, watu wakigonjeka mafua unapata mafua kama kawaida ya mtu wa dunia.
You are not protected,
Yaani haujalindwa,
and you become tired like the worldly people do.
unaishi kuchoka kama kawaida ya watu wa dunia. Na hata baada ya kufanya kazi kwa bidii unachoka tu, kuchoka kama watu wa dunia kawaida.
After you work hard, you become tired, just as other worldly people do. The people of God should be different.
Watu wa Mungu wanafaa kuwa tofauti. Na hata kama unasema uko Mkristo, unahudhuria ibada ya kanisani, unaishi maisha yenye tabia za mwili, imani ya kimwili, hauna tabia za roho, mbegu yako ya uzima haikumea, ndio maana uko mdhaifu hivi.
Even though you say you live as a Christian, you just go to church and manage a fleshly faith, fleshly believing life, not in a spiritual way. Your seed of life didn't sprout, and so you are weak. You are just as you used to be before you accepted the Lord.
Unakuwa tu ni kama tu mtu ambaye hakuokoka.
And thus, Satan and the enemy devil play with you and make you commit sin and do all kinds of the works of the flesh.
Shetani na Ibilisi wanakuchezea tu, wanakufanya utende dhambi na ufanye tabia zote za matendo ya mwili. Mtu kama huyu, wakati roho yake haifanyi kazi, anatawaliwa na nafsi, basi ni mtu wa ubinafsi.
Since his spirit doesn't work, his soul has become the master. So he is the man of soul. And his soul was incited by Satan, which is the spiritual being of darkness.
Huyu mtu nafsi yake imeingiliwa na shetani ambaye ni kiumbe wa giza, kiumbe wa roho.
Those who don't receive the Holy Spirit think that it is they themselves that judge and make decisions, but they are confused and mistaken.
Wale ambao hawapokei Roho Mtakatifu wanawaza ni wao wenyewe wanatenda hukumu zao na uamuzi wao, lakini hapana,
They don't realize that they are being craftily incited by Satan.
hatambui kwamba anamilikiwa na shetani kisiri.
However,
Lakini
once the Holy Spirit comes and the seed of life sprouts, the situation changes.
ajapo Roho Mtakatifu, mbegu ya uzima humea na ile hali hubadilika.
The spirit, which has remained still as if it were dead, comes to life, and the work of life finally begins.
Roho iliyokuwa imekwama kama vile imekufa inaishi juu imeguswa na Roho Mtakatifu na uzima unaanza. Sasa hii roho inaingiliwa na Roho Mtakatifu.
Now, this spirit is controlled by the Holy Spirit. How?
Aje?
As you accepted Jesus Christ as your Savior and received the Holy Spirit in your heart, the living Holy Spirit controls the seed of life.
Wakati umempokea Yesu Kristo Mwokozi na ukaokoka, unapewa Roho Mtakatifu moyoni, na huyu Roho Mtakatifu anaanza kumiliki ile mbegu ya uzima.
That's how and that's why.
Hivyo na basi, na kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, anakuongoza kwenda kwenye kweli.
Since the Holy Spirit is the Spirit of truth, He leads you to the truth. The Holy Spirit leads you into the truth and into the light and into the goodness.
Roho Mtakatifu anakuongoza katika kweli, ndani ya nuru na katika wema. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye wema, lakini shetani anaongoza watu wa mwili na watu wa ubinafsi upande tofauti, katika uovu, yasiyo kweli na ya giza.
So the Holy Spirit leads into the goodness, but Satan leads the people of the flesh and the people of the soul to the opposite direction, into the evil, untruth, and darkness. If there is a man you cannot easily forgive, the Holy Spirit reminds you of the forgiveness and love of the Lord, so that you can eventually forgive the man.
Kama kuna mtu ambaye hauwezi ukasamehe, Roho Mtakatifu anakukumbusha kuhusu msamaha na upendo wa Bwana, ndio kwamba uweze kumsamehe mtu yule.
As you obey the supervision of the Holy Spirit and forgive the man, the spiritual love will come into your heart, and your spirit will grow up all the more to that extent.
Na kama ambavyo utaweza kutii tawala la Roho Mtakatifu, utamsamehe na upendo wa Roho utaingia moyoni mwako na utakuza roho yako hatua kwa hatua.
So as you follow the desire of the Holy Spirit and obey Him, opposite evil attributes are removed, and to that extent you make the spiritual growth.
Utakapofuata kutaka kwa Roho Mtakatifu na kutii, tabia mbovu na mbaya zitaondolewa ndani yako kama ambavyo utajikuza katika Roho.
And to that extent you make your spiritual growth, you are given the spiritual faith and strength.
Na kulingana kiwango cha kukuzwa katika Roho, ndivyo imani na nguvu utapata katika Roho. Ebu mtu ambaye amefikia kuweza kulinda maagano yake ama amri za Mungu katika kiasi fulani na katika ugumu, mtu kama huyu akianza kushika agano na amri za Mungu hivi, moyo wake wa hila unaanza kuisha, roho yake inakamilika zaidi na anaanza kuwa ni mtu wa kuaminika.
Say you have become a man who can keep a certain promise or a commandment, even in a situation when it's really difficult to keep. Then the changing and sly heart will disappear, and the spirit will grow up to the extent the heart will become more true and sincere. Let's say
Kwa mfano,
you made a promise with your friend.
uliahidi rafiki ukamwambia, jameni, tukutane kesho lunch.
Hey, let's meet for tomorrow lunch. Then you got a call from another friend.
Alafu baadaye mwingine akupigie simu akuulize muwe na kikao kwa ajili ya biashara, na akwambie
He asked you to have a meeting for a business proposal. He said business would be a good chance to make you rich.
tukiongea ile inaweza kuwa ni nafasi nzuri ya kutupea pesa.
So you didn't want to miss this opportunity, and so you made a promise that you would meet him for lunch tomorrow.
Hautaki kukosa nafasi ya biashara, na juu ulikuwa umeshaahidi mtu mwingine kwamba mtakutana lunch kesho.
We will meet at 11 tomorrow and talk about business.
Unamwambia tukutane kesho saa 5 tuongea biashara, najua tutafanikiwa.
The business will surely make both of us rich. You made a promise like this.
Mlikuwa mmeagana.
Now, you should cancel the meeting that you originally made.
Sasa inafaa ucancel ile meeting ya kwanza, umwambie pole, najua tunafaa tukutane kesho, lakini naomba tuicancel sababu nimefanya kikao cha dharura kesho.
Hey, buddy, I'm sorry. I know we are going to meet tomorrow, but I think we should cancel it because I'll have an urgent meeting tomorrow.
Nimepata kikao cha dharura kesho.
It means you have a changing of mind and you have a heart of lies to cancel the meeting you originally made.
Unajua ukifanya hivyo inamaanisha aje? Umebadilika, umegeuka. Moyo wako una danganyifu ati una dharura ya kesho. Sio vile ulikuwa Sasa hauwezi ukaingia roho kama unabadilisha maneno hivi.
You can never enter the Spirit this way. You can never
Hauwezi ukaingia katika nuru.
You should become a man who will keep your promise in any situation.
Inafaa uwe mtu ambaye anaweka ahadi yake katika hali zote, na hata kama ilikuwa ni faida gani umepata, sio faida, weka maagano kwanza uyatimize.
No matter what you can gather from something, you should keep the original meeting or promise that you made. When you keep on doing like this again and again, it will be the way to enter the Spirit.
Ukifanya hivi na hivi, uwe mtu mwenye msimamo, ndio utaweza kutimiza roho, na mtakuwa tu wa kuaminika kwa watu wengine na kuaminika kwa Mungu.
It is a way to have trust relation with others and with God. In other words, to the extent you obey the word of God as the Holy Spirit governs, the Spirit inside your heart will grow up active.
Namaanisha kwa kiwango ambacho utaweza kutii neno la Mungu vile unavyomilikiwa na Roho Mtakatifu, roho yako moyoni itaendelea kuongezeka, na roho ikiongezeka hivi, maovu yanaisha moyoni, na moyo wako utaanza kuitwa moyo wa Roho.
As the Spirit grows up like this and evil disappears from within your heart, then your heart is called become the heart of the Spirit.
Kwa hivyo ukitafuta kufuata njia ya Roho Mtakatifu kwa mambo madogo na makubwa, uovu utaisha hatua kwa hatua, hautabaki, utaisha wote.
So if you follow the desire of the Holy Spirit in small and big things like this, the evil in you will gradually disappear. It cannot remain in you, but it will disappear. If you continue doing like it for about a month, two, half a year or a year, and on and on, all evil will disappear.
Ukiendelea kujizoeza hivi mwezi mmoja ama miezi miwili ama miezi 6 ama mwaka, hatua kwa hatua utaondoa maovu yote moyoni.
But the problem is that you change your mind before a benefit.
Tatizo ni kwamba wewe uko wa kigeugeu.
You change your mind and break promises.
Umepata manufaa hapa, unabadilisha ile, unavunja agano lile, unakuwa na hila moyoni.
You have a cunning heart. These things make it difficult for you to enter the Spirit.
Mambo kama hayo yanakufanyia maisha kuwa magumu, hutaingia roho.
Without removing them, you cannot enter the Spirit.
Usipoyaondoa hautimizi roho.
In other words, the Spirit in your heart grows up to the extent you obey the word of God as the Holy Spirit inspires you.
Kusema roho iliyo ndani yako itaongezeka na kukua kulingana kiasi ambacho utatii neno la Mungu na kuongozwa na Roho Mtakatifu, ndio utaweza kubadilisha akili yako.
You should keep this in your mind. As your spirit grows up and eventually all evil disappears in your heart, we can say you have the heart of the Spirit.
Roho yako ikiendelea kukua, maovu yataisha moyoni na utapewa nini? Moyo wa Roho.
Furthermore, if your heart is entirely filled with goodness and love, your heart becomes the heart of the Holy Spirit.
Zaidi, kama moyo wako utakuwa umejawa kabisa na wema na upendo, ule moyo wako utafikia kuwa ni moyo wa Roho kamili.
So when your heart is filled up with goodness and love, you have the heart of the Holy Spirit.
Kwa hivyo moyo wako ukijawa na wema kabisa na upendo, utakuwa ni moyo wa Roho.
A man whose heart becomes the heart of spirit or of whole spirit in this way becomes a being of the spiritual dimension, even though he lives in a fleshly way.
Mtu ambaye moyo wake umefanyika kuwa ni moyo wa roho ama roho kamili hivi, anakuwa ni mtu ambaye anatembelea kwenye kiwango cha roho ama namna ya roho, haishi tena kulingana na tabia za mwili.
Since his mind is controlled by the Spirit, no fleshly idea hits upon him in any situation.
Akili yake imemilikiwa na roho, hana mawazo ya umwili ndani yake katika hali yoyote, anafikiria tu katika wema na kweli.
He only thinks in goodness and truth.
Kwa hivyo ukiona na ukisikiliza katika wema na kweli, hakuna vile mambo yasiyo kweli yatasikika.
So when you see and hear in goodness and truth, untruth cannot be heard. And the people beside you talk about untruth.
Watu kando na wewe watakuwa naongea mambo yasiyo ya kweli na wewe hautawasikiliza.
You don't hear them.
Kuna mambo mengi ya ajabu ajabu katika ulimwengu wa roho.
There are many mysterious things in the spiritual realm. Once you enter the deep level of the spirit, there is a foul smell.
Ukiingia kwenye kiwango cha roho utayajua. Tuseme kuna harufu mbaya hapa, wewe kama hutaji kuisikia ama kuinusa, hiyo harufu haitaingia ndani yako.
But if you don't want to smell, then you don't smell the foul smell. Even in a restaurant, if you don't want to smell it, the smell doesn't come into you.
Hata ukienda msalani na kuna harufu mbaya, kama uipendi haitakuingia.
The same goes with what you hear.
Vile na unachosikia yasiyo kweli hayatakuingia.
Untruth doesn't come into you. Any fleshly idea, I mean, no fleshly idea hits upon him in any situation.
Na mawazo yote ama idea zote za mwili kama ni za umwili hazitakuingia.
So you always see in goodness and speak in goodness.
Kwa hivyo utakuwa naona na kusikia na kusema katika wema tu, na hakuna vile utavunja amani.
And so no peace with others is broken. Peace is not broken. Okay?
Sawa?
In addition, he doesn't have any doubt about the work of God.
Zaidi, hautakuwa na mashaka kuhusu kazi ya Mungu, na mwili wako hautakuwa unatembelea kwa namna ya umwili, utakuwa unatembelea kwenye namna ya uroho.
And his flesh doesn't ride the fleshly flow, but it is controlled in the dimension of the Spirit. This is important.
Hiyo ni muhimu.
Well, let me tell you the reason.
Niwaeleze sababu yake.
As the heart becomes the heart of spirit, the size of the spirit becomes big enough to cover the entire nucleus of the cell, which is the focal thing of his body.
Moyo ule ukifikia kuwa, moyo wako ukifikia kuwa ni moyo wa roho, size, ukubwa wa roho yako unakuwa umefunika hata ile seli asili ya moyo ambayo inabeba uzima.
As the heart becomes the heart of spirit, the size of the spirit becomes big enough to cover the entire nucleus of the cell.
Sasa moyo ukiwa ni moyo umejawa roho, ukijawa roho hivi, roho ile imekuwa kiasi kwamba imefunikia seli ambayo inabeba uzima.
The size of the spirit for a man of whole spirit is, well, it is the size of the spirit for a man of whole spirit talking about, okay?
Sasa ukubwa wa roho ya mtu ambaye ametimiza roho kamili ni kubwa zaidi ya ile seli yenye uzima.
A lot bigger, I mean, The size of the spirit for a man of whole spirit is a lot bigger than the nucleus.
Ile roho ya mtu ambaye ni roho kamili ni kubwa zaidi ya seli ibebayo uzima ile asili ya.
It is more than enough to cover the nucleus. The spirit and the whole spirit is so different like this.
Sasa kwa hivyo mtu wa roho na mtu wa roho kamili wana tofauti kulingana na seli ile imejazwa nini.
Once the spirit covers the nucleus, that is the most central focal core of the body, what will happen next?
Naongea kuhusu seli ile ambayo iko kwenye ndio kitovu cha uzima katika moyo wako.
The control of all the body functions will be governed, not in the fleshly dimension, but in the spiritual dimension.
Sasa unaona, ikiwa imejawa roho inakuwa mwili wote juu. Hiyo ndio inaongeanga nini kinaenda wapi kwenye mwili, inamiliki mwili wako kwa namna ya roho, sio katika namna ya mwili.
So the control of the body will be governed not in the fleshly dimension, but in the spiritual dimension. I said earlier that those who live in the Garden of Eden are controlled by the breath of life, which is the original power of God, even from the moment of their conception.
Nilisema kwamba wanaoishi kwenye bustani ya Edeni wanatawaliwa kabisa na pumzi ya uzima ambayo ni nguvu asili za Mungu tangu kuzaliwa, tangu mimba yao.
Therefore, all the newly born babies are healthy and they grow up well to have the most beautiful and handsome outlook.
Kwa hivyo mtoto yote ambaye atazaliwa katika bustani ya Eden anakuwa na afya nzuri, anakuwa vizuri, ni maridadi, ni wa kupendeza, ni mrembo akionekana.
There is no deformed baby.
Kule hawazaliwi watoto wenye ulemavu. Hakuna watoto wanakufa uchangani mwao baada ya kuzaliwa, na hawana mauti hata wakikua.
No baby dies at childbirth. They don't die while grow up. They have the body of the living being that never dies.
Miili yao ina uzima, hawana mauti ndani yao.
And they grow up just past the age of a young man, and they don't get older any longer, but maintain their status.
Anaendelea hivi kukua kukua, akifikia kiasi cha kijana hazeeki tena, anabakia pale.
It is possible because the Garden of Eden is a spiritual place.
Hiyo inawezekana kwa sababu kwenye bustani ya Eden ni ulimwengu wa roho, na watu walio kwenye bustani ya Eden ni viumbe wenye uhai.
The people in the Garden of Eden are all living beings. Now, even those who live on this earth also ride on the spiritual flow from the moment they have the spirit.
Walio kwenye nchi hii wanaweza kawa pia kwenye namna ya roho wakati moyo wake umejaa ama umetimiza roho, kwa sababu control ya shughuli zote za mwili imeshikwa na ile roho.
The control of all the body functions is managed in the spiritual dimension. Let me introduce some phenomena when the body is controlled in the spiritual dimension.
Sasa niwaeleze jambo fulani la kukuonyesha wakati mwili umemilikiwa na roho. Kwanza inakuwa viungo vyote vya mwili vinarudia hali ya kawaida kamilifu.
First, all the organs of the body begin to function normally.
Kwa mfano, mtu ambaye anasumbuliwa na tumbo lake anakuwaga na shida.
For example, suppose a man has a stomach which does not function well and has a problem. He doesn't digest his food well, and it causes him difficulties all the time.
Yeye hameng'enyi chakula vizuri na kila wakati anasumbuka tumboni.
As he lives by the word of God and cultivates his heart into the Spirit, his stomach will begin to function well, and he may not even be aware of it.
Akiishi kamilifu kwa neno la Mungu na kukuza moyo wake kuwa roho, tumbo lake hurejea katika hali yake ya kawaida na hata tambua kama ameishi vizuri.
So some parts of your body are not good when you are in the flesh, but once you enter the Spirit, they all recover and change for good.
Sehemu zingine za mwili zinakuwa hazitendi vizuri juu ya umwili, lakini ukitimiza roho zinabadilishwa, zinakuwa nzuri kila sehemu ya mwili.
It applies to other parts of his body as well. Since the control of his body is managed in the spiritual dimension, he can maintain the best condition.
Na kwa sababu mwili wako unaongozwa sana na hali moja ya roho, mwili wako utakaa vizuri tu.
Even if it doesn't sleep well, he can easily overcome any possible fatigue.
Hata kama ulalangi vizuri, hautakuwa unachoka. Nini hufanyika wakati mwili uko katika mwenendo wa mwili kimwili?
What happens when the control of the body is managed in the fleshly dimension? If it doesn't sleep well even for a day, his eyes become sore and his body feels heavy.
Mtu wa kawaida ya mwili asipolala vizuri siku moja, anakuwa ni mzito, haoni vizuri, amechokanisha.
Since his body isn't metabolizing food in a healthy manner, he loses ability to concentrate and desire to work well lives in.
Juu sababu mwili wake haumeng'enyi chakula vizuri, anaanza kudhoofika, concentration, ashikilii mambo na kujisikia kwingi kwake kunamwishia.
That's why it is said in the world that good sleep is a good medicine and that sound sleep promises sound body.
Ndiyo sababu duniani huwa mnaambiwa usingizi mzuri ni kama dawa nzuri. Usingizi mzuri unakuhakikishia afya ya mwili.
However, if the control of the body is managed in the spiritual dimension, even if the sleeping hours are short, he can maintain good mental and physical condition.
Lakini unajua nini? Control ya mwili wako ikiingia kwenye namna ya roho, hata kama utalala kidogo tu, akili yako na mwili wako utakaa vizuri tu.
The worldly people say you need at least 7 to 8 hours of sleep a day.
Watu wa dunia husema unahitaji masaa 7 ama 8 ya usingizi kila siku, lakini ukitimiza roho masaa 2 au 3 yanakutosha.
However, once you come into the spirit, just 2 or 3 hours will do. Why isn't it possible not to sleep at all?
Kwa nini usilale hata?
Why is it that you should sleep at least 2 to 3 hours?
Kwa nini masaa 2 au 3?
The reason is because you are living in a fleshly world.
Unaweza ukashindwa na masaa 2 3 wewe kama bado katika umwili.
If you go to heaven later, you don't need to sleep eternally because heaven is a spiritual space.
Mbinguni hamtahitaji usingizi. Mbinguni ni ulimwengu wa roho.
Even if you accomplish the heart of spirit, however, as long as you live in this fleshly world, you cannot ignore the justice of the fleshly world.
Hata leo hii ukatimiza moyo wa roho ukiwa duniani, lakini ujue hauwezi ukapuuza yote ya mwili hata kama uko kwenye roho.
In my case, it doesn't bother me much even if I don't sleep for a couple of days.
Lakini unaona kama mimi huwa hainijalishi, naweza kosa usingizi kwa siku kadhaa silali, lakini nikakaa sana huwa naanza kukosa yaani sifanyi vizuri kwenye akili yangu, nakosa kuongea vizuri, mambo kama hayo.
However, if I don't sleep for too long, it seems that I cannot think of proper words as quickly as normally possible. So when I don't sleep for many days,
Nikikosa usingizi wa siku nyingi naanza kusahau, yani naanza kushindwa kutamka majina ya wachungaji.
I cannot recall the names of pastors well. The names are in my head, but I cannot recall them correctly.
Namjua, lakini kuitamka ile kuitoa itamkike ndio inashindikana.
Well, I can deliver messages because messages are delivered in the inspiration of the Holy Spirit.
Na nikienda kuhubiri nitahubiri juu ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu moja kwa moja, na huyo hahitaji memory yoyote.
They have nothing to do with memory.
Kwa hivyo wakati nimechoka akili yangu vile nikalala lisali moja ama mbili, unakuta nimerecover, nimekuwa normal kabisa.
So if I sleep for about an hour or two, I can soon recover and become normal quickly. Once the control of the body is managed in the spiritual dimension, you can stay healthy as you eat just the necessary amount of food.
Sasa mwili ukimilikiwa katika namna ya roho, utabakia na afya nzuri hata ukila chakula kiasi tu.
The fleshly people eat meat and look for wholesome food from time to time to stay healthy.
Watu wa mwili wanahitaji nyama na vyakula vingine ambavyo vinaleta afya, ati ndio kwamba wabakie wenye afya. Lakini nakuanga kwamba hata hao ambao wanakula vyakula vyenye afya sana hugonjeka.
Chances are, however, that even some people who eat so-called healthy food will become sick. Once the control of the body is managed in the spiritual dimension, however, you can maintain your health even if you take in just the basic food.
Kontroli ya mwili ikishikiliwa katika ulimwengu wa roho, utabakia na afya nzuri hata kama utakula chakula tu kawaida tu kama mboga.
It is written in Mark 1 verse 6 that John the Baptist, who prepared the way for the Lord, ate locusts and wild honey.
Maana Marko 1:6 imeandikwa, Yohana Mbatizaji aliyetengeneza mapito ya Bwana alikula nzige na asali mwitu.
He ate only locusts and wild honey.
Nzige, wadudu tu na asali mwitu.
Until his day came, John the Baptist had remained in the wilderness and prepared for his future ministry.
Mpaka siku yake ikaja, Yohana Mbatizaji alibakia nyikani na kufanya kazi yake kujitayarisha kwa ajili ya huduma ijayo.
Since it was difficult to find food in the wilderness, he ate locusts and honey, but he was healthy.
Ilikuwa ni vigumu kupata chakula kizuri nyikani, ndio maana akawindana na nzige na asali mwitu na akabakia mwenye afya nzuri.
There was no one assist him.
Hakukuwa na mtu wa kumsaidia.
He only prayed to God and prepared the way for the Lord while he ate only locusts and wild honey.
Yeye alibakia kule akiomba na kutayarisha mapito ya Bwana. Chakula chake ilikuwa ni nzige na asali mwitu. Na je, habari za Danieli na marafiki wake watatu?
What about Daniel and his three friends? As they were captive to Babylon and lived in a palace, they were put into a situation that they were supposed to have eaten the king's choice food and drink the wine.
Walikuwa watumwa katika Babeli na waliishi kwenye nyumba ya mfalme, wakawekwa kwenye hali moja ambayo ilibidi wale chakula cha mfalme na wachukue mvinyo wa mfalme.
For fear they should eat food that had been sacrificed to idols or food that God prohibits them from eating, Daniel asked the overseer to allow them to eat only vegetables and to drink water.
Na waliogopa kwamba wakipewa chakula kile kitakuwa ni kingine kimetolewa sadaka kwa sanamu. Basi na wakijua Mungu amewakataza chakula cha sadaka ya sanamu, aliambia msimamizi wao awajaribu tu wasikule vyakula vile ila mboga na maji.
The overseer listened to him to test them and to make a decision according to the result. This overseer cannot listen to them.
Huyu jamaa angewasikiliza, sababu wakikosa chakula kizuri wakiwa dhaifu na wagonjeke, atalaumiwa.
Why? If the boys got sick or weak, it would be his responsibility. So he cannot listen to them.
Hakuwa tayari kuwasikiliza.
But the boys asked him to test them for 10 days.
Wale vijana wakamwambia, tupatie siku 10 tu basi. Daniel 1:15 na 16 inasema, baada ya zile siku 10 wakaonekana wazuri zaidi na wako na nguvu zaidi ya wale vijana wengine waliokuwa wanakula chakula cha mfalme.
Daniel chapter 1 verses 15 and 16 says, at the end of 10 days, their appearance seemed better, and they were fatter than all the youths who had been eating the king's choice food. Their appearance looked better than other boys who ate the king's choice food, and they were fatter than them.
Kuonekana kwao kukatokea vizuri zaidi ya wale vijana wengine waliokula chakula cha mfalme, na wakaonekana miili yao ni minene zaidi. Kwa hivyo
So, the overseer continued to withhold their choice food and the wine they were to drink, and kept giving them vegetables.
yule mwangalizi wao akaendelea sio kuwapea chakula kile cha mfalme, aliwatengenezea tu mboga, mboga na mboga. Hivyo kama kontrol ya mwili iko imetawaliwa na ulimwengu wa roho, hata ukakula mboga tu utabakia mwenye afya.
Likewise, if the control of the body is managed in the spiritual dimension, even if you eat only vegetables, you can be healthy. Daniel and his three friends already were the people of the Spirit, and thus they were not afraid of anything.
Daniel na marafiki wake watatu walikuwa ni watu wametimiza roho, kwa hivyo hawakuogopa chochote. Hawa vijana walishika neno la Mungu na wakashika amri za Mungu.
These boys kept the word of God and the law of God. You don't actually seek for wholesome food.
Sio lazima utafute vyakula vyenye afya.
However, even the man of spirit should not violate the order of the flesh.
Na hata hivyo, ukiwa mtu wa roho, usivunje taratibu ya mwili.
Since the man of spirit has the ability to control himself, he doesn't overeat, no matter how delicious the food may be.
Mtu wa roho ako na uwezo wa kujimiliki mwenyewe, hata kula zaidi ya kawaida, hata kama ni chakula kitamu aje.
When he feels, that it's enough, then he stops eating.
Akisikia anatosheka, anamalizia pale.
He doesn't need to eat by force, does he?
Hahitaji kuongezea ingine ati acha nijaze jaze, hahitaji ile.
But still, if he doesn't eat for too long, chances are that his body may become weaker.
Lakini pia akakosa kula kwa muda mrefu, inawezekana mwili wake udhoofike.
We can live without eating in heaven, but in this fleshly space, we should take the minimum amount of nutrients.
Ukaenda mbinguni hauhitaji kula, lakini duniani unahitaji angalau chakula kiasi.
Especially when you enter into a long-term fasting, such as 21 days or 40 days, God provides you with the breath of life of heaven so that you can survive.
Sana sana wakati umefunga muda mrefu kama siku 21 ama siku 40, ndio Mungu atakupea pumzi ya uzima kutoka mbinguni uweze kuishi. Ni sawa ile.
Quite many members of this church fasted for 40 days, but they were all protected.
Na washirika wengi kanisa letu wameshafunga siku 40, lakini wakalindwa na hamna mmoja alikufa.
No one died. If the control of the body is managed in the spiritual dimensions, secondly, germs and viruses cannot enter into you.
Kama kumilikiwa kwa mwili wako imefanywa katika ulimwengu wa roho, jambo la pili ni virusi na viini haviwezi vikakuingia.
No germs or virus can enter into you.
Virusi na viini havitakuingia.
Even if a germ or a virus does manage to get into your body, it doesn't harm you.
Hata kama ni virusi ama kiviini gani vinaingia mwilini, havitakudhuru.
Speaking metaphorically, it is like when a foreign substance is put into a burning furnace.
Ni kwa mfano wa ukatia kitu fulani katika tanuru la moto, kinayeyushwa na kuunguzwa na kutoweka.
It immediately burns or melts and disappears. Likewise, the body of the man of spirit or whole spirit is surrounded by the power of God, and thus no diseases can slip into such a body.
Namna kama hiyo, mwili wa mtu wa roho na roho kamili amezungukwa na nguvu za Mungu, kwa hivyo sio rahisi kumpata anagonjeka mwilini.
Don't I tell you all the time that even if you are disabled, you should come into the Spirit quickly, and that your problems will be solved once you come into the Spirit.
Nishawaambia kila wakati ya kwamba hata kama uko mlemavu, timiza roho kwa haraka na shida zako zitasuluhishwa mara tu ukitimiza roho.
But you do not obey, but just try to receive prayer.
Lakini usipotii, unakuja tu kupokea maombi, maombi, nikwambie tena, timiza roho ndio mwili wako urejeshewe kuwa hali yake ya kawaida.
I tell you again to come into the Spirit, and that all the body will function well. Your weak body will recover strong.
Udhaifu wa mwili utarejeshwa uwe ni nguvu.
And there is one thing that God made a promise with this message.
Kuna jambo moja ambalo Mungu ametuahidi katika ujumbe huu.
He promised that He would bless those who keep this message in heart and practice it.
Ametuahidi ya kwamba atabariki wote watakaoshika ujumbe huu moyoni na kuutenda.
God will bless you to recover health.
Mungu atawabariki ndio kwamba mrejeshwe afya yenu.
Say you don't have strength in your legs and cannot walk well.
Hata kama una nguvu kwenye mwili, kwenye miguu na huwezi ukatembea vizuri, sikiliza ujumbe huu, shika na utende, kamilisha roho na roho kamili, alafu Mungu atakupa nguvu, utaweza kupona haraka.
But if you listen to this message and keep it and practice it, you will come into spirit and whole spirit. Then God will give you strength so that you can recover quickly. God said you would hear many testimonies after this message.
Na akasema mashuhuda yatakuwa ni mengi katika ujumbe huu.
Well, it's not just the blessing of health, but also blessing of finance.
Sio baraka tu ya afya, pia fedha.
Once you enter the Spirit, the impossible will be possible.
Yaani, ukishatimiza roho, yasiyowezekana yatawezekana.
This is not what you yourself get,
Na sio kile ambacho wewe ndio utatafuta mwenyewe, Mungu ndiye atakubariki.
but it is God that gives you all this. So you are covered with the power of God.
Kwa hivyo unakuwa umezungukwa na nguvu za Mungu, magonjwa hayakuingii.
No disease can enter you. The first John
Yohana wa kwanza
chapter 5 verse 18 says, we know that no one who is born of God sins.
5:18 nasema, twajua kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
So no one who is born of God commits sin.
Hakuna yeyote aliyezaliwa na Mungu anatenda dhambi.
After you commit sin, after you commit sins that lead you into death, you cannot say you are a son or daughter of God or citizen of heaven.
Ukishatenda dhambi, umetenda dhambi ziletazo mauti. Hauwezi ukasema kwamba uko mwana ama binti wa Mungu ama mwenyeji wa mbinguni.
Why?
Sababu imesema kwamba twajua hakuna aliyezaliwa na Mungu atendaye dhambi.
Because it says, we know that no one who is born of God sins. Of course, he cannot commit sin.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Those of you who commit sin and do the works of the flesh should think whether you are born of God and whether you can be saved.
Baadhi yenu mnaotenda dhambi na kazi za mwili, matendo ya mwili, fikiria kama umezaliwa na Mungu, jifikiri kama utaweza kuokolewa.
Can you be saved if you die of an accident right now?
Utaokolewa kweli? Ukapata ajali saa hizi, utaokolewa?
You know you are not born of God.
Unajua kwamba hujazaliwa na Mungu. Basi wewe ni wa wapi?
Where are you from then?
Wewe ni wa Ibilisi, adui na Shetani.
From the enemy devil and Satan. Since you commit sin, you become slave to sin.
Ukitenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi.
But he who was born of God keeps him.
Aliyezaliwa na Mungu humtunza.
The one who is born of God doesn't commit sin, and he who was born of God keeps him.
Yaani aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hivyo yeye aliyezaliwa na Mungu anamtunza.
And the evil one does not touch him.
Inakuwa huyu mwovu hatamgusa.
So the one who is born of God will not commit sin, and he who is born of God keeps him.
Mwenye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Na huyu amezaliwa na Mungu hujitunza, hujitunza, hujitunza mwenyewe. Ndio kwamba uovu umsimguse.
And the evil one does not touch him. The enemy devil and Satan cannot touch him, not to mention diseases.
Ibilisi, adui na Shetani hawatamgusa, na hakuna magonjwa yote ambayo atamgusa vile vile.
From the moment I accepted the Lord till now, I've never caught cold.
Kutokea nilipookoka mwenyewe mpaka leo sijaipata hata mafua.
You know, when I was, lay person,
Wakati nilikuwa bado niko Mkristo mgeni mgeni mpya,
I mean,
yaani
I've never got cold or flu.
tangu tu niokoke niwaambie sijapata flu ama mafua ama magonjwa madogo madogo.
I've never got even a small disease. Before I accepted the Lord and God, I used to have many stomach upset many times.
Mbele ya kuokoka nilikuwa na shida nyingi ya tumbo. Mara nyingi tumbo lilisumbua.
But after accepting the Lord and God, it never occurred to me at all.
Lakini baada ya kuokoka na kumjua Mungu, haijainipata tena, wala shida ya ngozi.
No skin diseases either. Well, recently, my eyes got red, but it was not a disease, and it was not contagious either.
Juzi juzi macho yangu yalikuwa yenye rangi nyekundu, sio ugonjwa, haikuwa kuambukizwa kokote kule.
But God said it was to make my eyes brighter.
Niliomba Mungu akanionyesha kwamba alitaka kurejesha macho yangu yawe safi zaidi, na hivi nitokelezee kuona vizuri zaidi, na ndivyo inakuwa.
As God said, I got better eyesight. Don't you see now? So to make my body healthier or better, such things came to me.
Ndio kwamba mwili wangu uwe na afya vizuri zaidi. Mambo kama hayo hutokea.
Other than them, no diseases have come into me.
Kama sio hiyo, hamna ugonjwa hata.
You have witnessed it for the last 28 years.
Mmekuwa nami zaidi ya miaka 20, mnajua. Kwa hivyo na hivi, mwili wa mtu ambaye ako katika roho na roho kamili amezungukwa na nguvu za Mungu na magonjwa hayamuingii.
So like this, the body of a man of the Spirit or of the whole Spirit is covered by the power of God, and thus no diseases come into him. For the last 37 years after I and my family accepted the Lord, since we have lived by the word of God, I and my family have never been to hospital and never taken any medicine.
Kwa hiyo miaka 37 mimi na familia yangu tangu tuokoke tumeishi kwa neno la Mungu. Mimi na familia yangu hatujakwenda kutibiwa hospitali, hatujakula dawa zozote.
The word of God is absolute.
Kuthibitisha kwamba neno la Mungu ni la hakika. Hali kadhalika mtu aliye wa roho kamili hapati madhara hata akanywa nini?
In addition, the man of whole spirit is not harmed even if he drinks poison.
Sumu.
You know, those of you who are not yet healed, those who want to be healed, or those who are disabled, Listen to this message carefully and have your problem solved soon.
Lakini we baadhi yenu ambao hamkupona na mnataka kupona, walemavu, Sikilizeni ujumbe huu vizuri na usuluhishe shida yako.
If God works, what is it that you cannot solve?
Mungu akafanya kazi, ni nini ambacho hakitaweza kusuluhishwa?
The problem is, you have a wall of sin before God, and you do not obey even when God tells you to come into the Spirit and whole Spirit.
Tatizo ni kwamba kuna ukuta wa dhambi mbele za Mungu. Wewe ndiye hautii hata Mungu akikwambia utimize roho na roho kamili.
Receiving prayer doesn't solve everything without coming into the Spirit.
Kupokea maombi haitakusuluhisha, lazima utimize roho. Nilikuwa nasema mtu wa roho kamili hapati madhara hata akapata akakunywa sumu, na sio kwamba uende ukunywe sumu ati ndio huyu nakunywa uangalie upime.
In addition, the man of whole spirit is not harmed even if he drinks poison. Of course, it is the case when he doesn't drink it willfully, but against his will, or even he takes it mistakenly.
Labda ni kinyume na wewe ama kwa makosa.
But because you heard poison doesn't harm you, you cannot test it by yourself.
Umeshasikia sumu haitakudhuru, usiende kuikunywa ati juu ni kinywaji haitakudhuru, hakuna, utakufa.
Then you will not be protected, but die. But if you drink poison by force of others or by mistake,
Lakini ukisukumiwa, yaani uinyweshwe kwa nguvu, kuinyweshwa kwa nguvu ama uinywe kimakosa, utalindwa, hautakufa.
then you will be protected. You will not die.
Si ni kwa mfano ule wa iliyofanyika kwenye Matendo ya Mitume chapter 28, nyoka aliuma mkono wa Paulo.
For instance, there is an incident in Acts chapter 28 that a viper fastened itself on the hand of Apostle Paul. The natives who knew about the viper expected Apostle Paul was about to swell up or suddenly fell down dead.
Watu wa pale walijua nyoka wa aina hii na wakajua huyu Paulo kidogo tu atafura mwili na atakufa.
But nothing happened to Apostle Paul.
Lakini hakuna kilichofanyika kwa Paulo, sababu control ama umiliki wa mwili wake huko katika ulimwengu wa roho.
Once the control of the body is managed in the spiritual dimension, third, you will not get old, but you may also get your youth back.
Kwa hivyo ni vizuri. Jambo la tatu ni kwamba hatazeeka, atarejeshwa ujana wake.
So as you enter the spirit, aging stops.
Ukitimiza roho, kuzeeka huisha.
But when so many years pass by, I think people get aged a little, just a little.
Miaka inaendelea na watu wana miili inabadilika, kuzeeka kiasi kiasi, lakini ukitimiza roho uzee hauendelei.
So I think the aging slows down. Aging process takes place very, very slowly.
Unakuta hata unazeeka ni pole pole sana.
From the moment you accomplish the heart of spirit, and as soon as the spirit covers the cell's nucleus, the aging of body doesn't take place.
Kutoka pale moyo wako utatimiza roho na roho yako iongezeke kiasi kwamba imefunika ile seli asili yenye uzima wa mwili.
So the spirit covers the nucleus, it controls the body function, and then aging doesn't take place.
Mwili unaacha kuzeeka juu roho imefunika ile seli inayomiliki mwili. Kwa hivyo kuzeeka hakupo. Kwa hivyo afadhali uingie roho ukiwa mchanga zaidi kuliko uingie rohoni ukiwa miaka ya 40 na 50.
Therefore, it is better to enter the spirit when you are young than to enter the spirit in your 40s or 50s, isn't it?
Unaelewa?
So you'd better enter the spirit before you get old.
Afadhali utimize roho mbele ya miaka ya uzee.
Those of you who are in 20s, if you enter the spirit in 20s, it will be very nice.
Wale mko katika miaka 20, ukatimiza roho leo hii na 20 utabaki vizuri.
You'd better enter it at least in 30s when you have a little wrinkles.
Ama ujikaze tu ukifikia miaka ya 30 kabla mwili uanze kukunjana.
So you'd better enter the spirit as you are young.
Afadhali utimize roho bado ukiwa mchanga
It is better to come into the spirit after you argue with people.
juu
I mean, before you argue with people.
baada ni vizuri utimize roho kabla kung'ang'ana na watu sana duniani.
Isn't it better to enter the spirit before you get aged?
Unaona? Ni vizuri zaidi ya kutimiza roho ukiwa mzee.
Even if you're old already now, you don't need to worry about it.
Hata kama umezeeka, lakini usiwe na wasiwasi, utaweza rejesha ujana wako kama utatimiza roho kamili.
That's because you can recover your youth when you enter the stage of the Holy Spirit. I hope that you can correctly understand what it is to recover your youth back in this lecture.
Naomba tafadhali muelewe ni gani ambayo ni nzuri kwako kurejesha ujana wako.
It doesn't mean that your outer physical appearance will become that of a 20-year-old when you recover your youth back, even when you are in the 60s.
Sio kumaanisha mwili wako utarejeshwa kuwa kijana wa miaka 20 kama umetimiza roho ukiwa 60. Hapana, hapana, hapana.
Well, don't you think it is quite late?
Si ushakunjana tayari.
I'm sorry to say this, but it's quite late to enter the spirit in 60s.
Pole lakini, ha? Hata ukitimiza roho ukiwa miaka 60, hauwezi karejea kijana wa miaka 20.
Say you enter the spirit in your 50s, then you may have wrinkles near your eyes because you had wrinkles already before you entered the spirit.
Mwili wako, ha? Umetimiza roho ukiwa miaka 50. Uko na tumikunjo kunjo kwenye macho, wapi wapi kule kunazeekaga haraka. Hiyo ni mbele ya kuingia rohoni.
However, getting youth back
Sasa kurejeshwa kuwa katika ujana wako itakuwa ni nini?
is that, God renews all kinds of organs and intestines, such as stomach, kidney, heart, liver, lungs, and so on.
Ni kufanywa upya viungo vyako na maini na tumbo na figo na moyo na mapafu na ini, vitu kama hivyo Mungu atavifanya upya.
God makes all renewal. It doesn't mean a man in 60s become a man in 20s.
Haimaanishi kwamba ngozi ya huyu mtu wa miaka 60 atakuwa ni ngozi ya matoti.
Your skin becomes softer, and the wrinkles disappear without any artificial way.
Ataonekana mororo zaidi, mikunjokunjo ile itatokea, haitahitaji kujipakapaka vitu.
You become like this by the power of God,
Yaani utaonekana tu unakaa tu maridadi hata kama ushazeeka.
not by a worldly way.
Juu ni Mungu anakufunikia, hautafanya urembo wako kwa kidunia.
You may look much younger, maybe as though you are in your 40s or 50s, even though you are 60-year-old man.
Utaonekana ni kama uko na miaka kidogo zaidi ya vile uko nayo. Uko 60 lakini unaona kama uko 40 na 50.
But still, all parts of your body reach the perfect status.
Lakini kikubwa ni kwamba mwili wako utakuwa ni kamili.
For example, even the forefathers of faith who accomplished the whole Spirit didn't have the appearance of a young man when you see them with your spiritual eyes.
Si ni kama mfano wa babu zetu wa imani ambao walitimiza roho, ukiwaona walibakia na hali kama ya vijana.
They may have gray hair or they may have a long gray beard, but they do have an imposing look about them.
Ndiyo, nywele yake imeshabadilika, ndevu zake vile vile, lakini ukimwangalia hivi anapendeza kama kijana.
Moreover, even though the prophet Elijah and Apostle Paul had lots of hair when they were young, they became bald as they got older.
Elijah, Mtume Paulo walikuwa na nywele nyingi, baadaye wakapata kipara kama alivyozeeka. Lakini unajua kipara si ugonjwa, hii ni tabia tu za kurithi kwa wazazi, sio ugonjwa.
Baldness is not a disease, but a genetic trait. So it's not a disease. If you enter the Spirit in 20s or in early 30s and enter the whole Spirit, you don't become bald and you don't lose hair.
Ukitimiza roho ukiwa miaka 20 na 30 hautapata kipara, lakini nywele yako haitapotea, sawa? Lakini ukishazeeka hiyo ni ingine.
But there are people who become bald they are those who inherit the gene of becoming bald from their parents.
Na kuna watu wengine ambao ni kama kawaida kupata kipara. Juu nini? Kwao ni watu wa vipara.
They lose hair because they inherited the genetic trait from their parents.
Nywele itaisha sababu ako na tabia kwenye mwili wake ambayo ni tabia ya uzazi.
Parents have bad eyesight, and it is inherited to their children.
Wazazi wengine ambao ni family ambao macho yao ni mbaya, ambao kuna shida za macho katika familia yao, anaweza akarithi shida kama ile.
Then the children come to have bad eyesight as well.
Mtoto atazaliwa akiwa hivyo hivyo, sio ugonjwa,
It's not a disease, but they inherit it.
ni kurithi, alirithi udhaifu wa macho,
These are the chances.
mambo kama yale.
So there are some who lose their hair because of some kind of diseases.
Kuna watu ambao nywele itafutika juu ya ugonjwa, inafaa uelewe.
But once they enter the Spirit in this case, they have nothing to do with diseases, and thus they do not lose hair.
Mtu ambaye nywele yake ilifutika juu ya ugonjwa, akitimiza roho, ugonjwa ukiisha, nywele yake haifutiki.
It is the same as whether you may have double eyelids or not.
Ni vile tu kusema watu kama Waeshi ambao wanakuanga na macho yanaweza jikunja mara mbili mara moja, inalingana ni nini, sio ugonjwa ule.
It's not a disease not to have a double eyelid, okay? It is not that your appearance becomes that of a young man in his 20s, even when you recover your youth back in your 60s.
Mtu kama ule sio kwamba ati ngozi yake itarejeshwa kuwe ni mtu wa miaka 20 na ameshaingia rohoni akiwa 60.
But still, each part of your body functions better.
Mwili wake ndio utakuwa unafanya kikamilifu.
For example, it is said that farsightedness naturally comes with age.
Kwa mfano, kuna shida kama inaitwa anaona mbali, aonangi karibu, inakujanga na uzee, inaitwa presbyopia.
However, this farsightedness doesn't affect the vision of the man of whole spirit at all.
Sasa presbyopia, kuona mbali, haisumbui mtu wa roho. Kwa mfano, Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7, Musa alikuwa ameshazeeka miaka 120 wakati wa mauti yake.
For example, Deuteronomy 34 verse 7 says, although Moses was 120 years old when he died, his eye was not dim, nor his vigor abated.
Macho yake hayakuwa yamezimika, nguvu zake hazikuwa zimepungua.
Even though God took him at the age of 120, his eye was not dim.
Hata Mungu alichukua Musa akiwa mtu wa miaka 120, macho yake hayakupofuka hata kidogo, alikuwa na afya nzuri.
It means he was healthy. If his eye were not dim, it means his organs and intestines were healthy too.
Na kama macho yake hayakupofuka hata kidogo, inamaanisha viungo vya mwili wake na matumbo yake yalikuwa na afya nzuri sana.
Since his stomach, heart, kidney, liver, and lung didn't become weak, God called him at 80, and he was able to do his duty for 40 years.
Tumbo lake, moyo, figo, ini, mapafu hayakuwa na udhaifu. Ndio maana Mungu alimchagua akamtumia kuanzia mwaka wa 80 na akafanya kazi kwa miaka 40 zaidi. Wakati Mungu aliita Musa alikuwa na miaka 80, aende akawaokoe Waisraeli kutoka Misri.
Moses was called by God at the age of 80 to lead Israelites out of Egypt into Exodus, and then they spent 40 years in the wilderness.
Alafu akaishi miaka ingine 40 nao jangwani.
Since he was the head of 2 million, he couldn't find a day to take a rest.
Yeye Musa aliongoza zaidi ya watu milioni 2. Hakuna vile angeweza kupumzika hata siku moja.
But surely Deuteronomy 34 verse 7 says, although Moses was 120 years old when he died, his eye was not dim, nor his vigor abated.
Lakini angalia Kumbukumbu la Torati 34:7, hata Musa alikuwa mtu wa miaka 120 wakati wa mauti yake, macho yake hayakupofuka, nguvu zake hazikuisha.
Even at the age of 120, Moses was not affected by farsightedness.
Miaka 120 Musa hakupata shida ya presbyopia, alikuwa na afya.
He was healthy. The reason can be found in Numbers chapter 12, verse 3.
Presbyopia ni hiyo kuona mbali haoni karibu. Sasa Hesabu 12:3 inasema hivyo.
God himself said, now the man Moses was very humble, more than any man who was on the face of the earth.
Mungu anasema tena Musa alikuwa ni mtu mpole zaidi ya yeyote ambaye ameshaikuwa juu ya uso wa nchi.
He was more humble than any other on the face of the earth.
Alikuwa ni mpole zaidi ya mtu yeyote juu ya uso wa nchi.
It shows how humble he was.
Kuonyesha upole wake ni wa kiasi gani.
The Bible also says he was faithful to all God's household.
Biblia ikasema alikuwa mwaminifu katika kila hali ya nyumba ya Mungu. Je, wewe uwe mpole, usiwe na uovu, na utafikia hivyo hivyo.
What about you? Be humble without any evil, and you will be like this. Enter the whole Spirit without any form of evil, and no diseases will come into you.
Timiza roho kamili, acha uovu, ndio magonjwa yasikuingie, na viungo vyako vyote na matumbo yako yafanye kazi vizuri.
And all organs and intestines will function well without getting aged.
Hauhitaji kuzeeka zaidi ya hiyo.
You will rather get your youth back without getting aged.
Utarejeshewa ujana wako. Uzee
In other words, Moses' body was controlled in the dimension of the Spirit since he entered the whole Spirit.
Kusema mwili wa Musa ulikuwa unamilikiwa na namna ya roho, juu alishatimiza roho kamili.
Now, why is it that aging of the body doesn't take place as the Spirit covers the cell nucleus, which controls the body function?
Sasa kuzeeka mbona kusiwe baada ya kutimiza roho? Ni baada ya kusema roho imefunika ile seli asili inayomiliki mwili.
For your reference, I'm going to tell you the phenomena that happen in the cell nucleus.
Uelewe, nitaonyesha mambo ambayo huwa kwenye seli ile.
Nilikuwa nimewaambia ndani ya seli ya mwanadamu kunakuwa na chromosome ambazo zinachunguza ama zinamiliki genetic information, habari za umwili.
I said, inside the cell nucleus of a man is the chromosome that contains all his genetic information. This chromosome has its ends cut off as it continues cell division.
Chromosome hii inakuwa ni sehemu mbili, kichwa na mkia. Sasa wakati seli inajigawa, mkia unakatika, telomea yake inakatika.
This end part of a chromosome is called telomere. Generally, as all the normal cells of a human body go through cell division 50 to 100 times, the telomere is all cut off.
Kawaida kila seli ya mwanadamu, maisha ya seli moja inajigawa karibu mara 50 ama 100 na inakata mikia yote.
Then the cell can no longer accomplish cell division.
Ndio ile seli haiwezi ikajikata tena, kwa hivyo imezeeka na hiyo seli imekufa.
Then it gets old and eventually dies. There is a disorder called progeria, which is a genetic condition wherein the symptoms of aging are manifested at an early age.
Kuna shida inaitwa progeria. Progeria ni hali ya kijenetiki ambayo inaonyesha kuzeeka.
The lifespan of a man suffering from progeria averages about 12 years and 8 months.
Mtu anaanza kuzeeka akiwa bado ni mchanga. Mtu ambaye ana shida ya progeria anaonekana mabadiliko yake kila baada ya miaka 12.
Those born with progeria have short telomere by nature.
Yaani kumaanisha telomia yake ama mkia wa kromosomu yake ni mfupi.
And so we can see the length of telomere is intimately related to aging or lifespan.
Na ujue urefu wa mkia wa kromosomu inaonyesha kuzeeka kwa mtu ama miaka yake anaweza akaishi.
The world's first cloned sheep, Dolly, became old more quickly than other sheep born normally.
Kuna wakati kuna kondoo iliitwa Dolly,
Dolly was cloned from a somatic cell of a 6-year-old sheep.
ilikloniwa na kromosomu ya kondoo aliyekuwa mzee wa miaka 6 hivi.
Therefore, Dolly was born with the chromosome of the 6-year-old sheep.
Huyo Dolly ambaye ni kondoo ambayo ilifanyiwa cloning amekuzwa na kromosomu ya kondoo wa miaka 6.
Since the telomere of Dolly's chromosome was shorter than that of other sheep, its lifespan was also shorter.
Inamaanisha je? Kromosomu yake ilikuwa ni fupi zaidi ya kondoo wengine wachanga. Kwa hivyo maisha yake yakawa ni machache tu, aliishi kwa muda mfupi.
By the way, among the cells in our body, there are cells that do constant cell division.
Elewa tu, kati ya seli za mwili kunazo seli ambazo zinakatikanga tu na hazizeeki, yani kukatika tu, kama seli ya nywele, ya kucha, kucha za miguu zinaendeleanga tu, hata unazeeka, zo zinaendeleanga tu, hazikufangi, haziishangi, zinaendelea tu.
For example, hair, fingernails, toenails. They keep on growing even when you are old. They keep on growing again and again. In addition, cancer cells don't die, but they maintain cell division.
Ingine ni kama seli ya kansa, hiyo hazikufangi, zinaendelea kujikata tu, yani kujigawa tu.
The common characteristic of these cells is that the end of their chromosome doesn't get shorter.
Sasa unaona, inamaanisha mikia ya kromosomu zao haifupiki, haikui fupi.
It's possible because these cells create an enzyme that helps the cells recover from the shortened telomere.
Unaona, inamaanisha hizi seli ziko na ki enzyme, kuna kimajimaji ndani yake ambacho kinasaidia mkia wa kromosomu usikatike.
It is called enzyme telomerase. Therefore, if you want to be healed of a form of cancer, all you have to do is prevent the cancer cell from generating this enzyme, telomerase.
Telomerase ndio kimajimaji kile. Sasa inakuwa ukitaka kupona kansa, utakachofanya ni kufanya kromosomu yako itoe majimaji wa telomerase ambao unafanya mkia usikatike.
On the other hand, if you want anti-aging, you can do it by generating a proper amount of this enzyme.
Kwa hivyo utafute kinachoweza kumaliza majimaji ule telomerase.
Some scientists were awarded 2009 Nobel Prize in Physiology or Medicine for the discovery of telomere and telomerase that can be a key to anti-aging and cancer cure.
Ndio sababu madaktari wengi ambao wameshapata Nobel Prize katika mwaka wa 2009 waliweza kutambua jambo kama hili, na ndio waliweza kutafuta dawa ya kansa juu walishajua, lakini baadaye dawa yao ileta madhara kwenye mwili.
Based on this study, an anti-cancer medicine was developed, but it shows bad after effect along with good effect. Even though the medicine is injected to target specific cells which have active cell division like a cancer cell, it kills not only those cancer cells, but also the cells that create hair, fingernails, and toenails as well.
Dawa inadungwa iende kwenye seli ile ambayo iko na kansa kuipunguzia nguvu zake, inaua ile kansa, inaua ile seli ya kansa na inaua pia seli ambayo inatengeneza nywele na kucha.
That's why those patients who receive treatments for cancer show the side effects of losing hair, fingernails, and toenails.
Kwa hivyo anayedungwa na dawa hii ya kemo, inakuwa ndiyo dawa ya kansa imeingia, but imeenda ikaua hata nywele na kucha zake.
So those who receive cancer treatment constantly lose their hair and experience memory loss, as well as their fingernails and toenails.
Unakuta mtu nywele imefutika, ameanza kusahau, kucha zake za mwili, za mikono na mguu zinaanza kuisha.
However, if God works, the light of His power precisely works only on the cancer cell.
Achana hiyo dawa, nguvu za Mungu zinafanya pale kwenye hiyo seli ya kansa peke yake, haigusi zingine.
If a cancer cell is prevented from creating telomerase, the cancer will naturally die.
Seli ya kansa ikakosa kutoa ule majimaji ya telomerase, ile kansa itakufa.
Moreover, if those aging cells are forced to create telomerase properly, it may prevent aging.
Sasa hizi seli ambazo za kuzeeka zikapewa telomerase, hautazeeka.
As you get old, you come to have wrinkles over your face, and your skin loses its elasticity.
Mtu wa kawaida akizeeka uso wake unakunja kunjana na ngozi yake ndio imeanza kulegea.
However, once you come into the Spirit, wrinkles will disappear.
Lakini ukatimiza roho, hiyo kulegea kwa ngozi na kukunjana kunaisha.
If you come into the Holy Spirit, fine wrinkles may disappear too.
Ukitimiza roho kamili, mikunjo mikunjo ile midogo midogo ya kuonekana umezea inaisha.
So, the big wrinkles may remain still, but all fine wrinkles disappear and the skin will get softer.
Kwa hivyo mikunjo mikubwa ile ya kawaida ya uso inaweza ikabakia, lakini ile ndogo ndogo inaisha na unakuwa na ngozi nyororo.
If you enter the Holy Spirit in 40s, your skin will become like that of in 20s.
Ukatimiza roho kamili ukiwa miaka 40, ngozi yako itarejeshwa kama miaka 20.
But those who enter the Holy Spirit in their 50s or 60s, their skin will get softer by 10 or 20 years back.
Lakini wale ambao watatimiza roho kamili wakiwa na 50 na 60 huko mbele, ngozi inakuwa tu nyororo zaidi, anarejeshwa kama miaka 10 ama 20 nyuma. Kwa hivyo seli zinazofanya ngozi yako zinakuwa na nguvu zaidi Na hiyo ngozi yako inaonekana ni nyororo zaidi, yani inakuwa nzuri zaidi.
The cells that form your skin become active so that your skin becomes softer and more elastic. Since your skin don't get aged, the skin will be more elastic.
Na kwa sababu ile ngozi haitazeeka, basi inaweza kushikana vizuri zaidi.
People who work in a beauty shop say that those who are aged lose elasticity of their skin.
Watu wanaofanya kazi kwenye maduka ya beauty wanasema watu waliozeeka ngozi yao inakuwa imelegea.
But you don't need to worry about it because your skin
Hauna haja ya kuwa na wasiwasi wa ile, because ngozi yako itabarikiwa iwe nyororo zaidi na iwe zaidi nzuri, na inaweza kupanuka na kujikunja vizuri tu bila kuacha mkunjo.
will become more softer and more elastic. Your skin will become better and younger. I said, you will no longer become aged, but also you may recover your youthfulness once you come into the whole spirit.
Niliwaambia hautaendelea kuzeeka, utarejeshwa ujana wako. Juu nini? Umetimiza roho kamili.
Let's think over the message and pray together.
Tutafakari ujumbe na kuomba pamoja basi.
Hallelujah, Father God.
Haleluya. Baba Mungu, asante, asante kwa upendo na neema.
Thank you for your love and grace. Bless this message that they heard today to become faith and life in them.
Bariki ujumbe huu ambao tumesikia leo, ufanyike imani na uzima ndani yao. Baba Mungu, acha ifanyike imani, bariki ifanyike ni uzima.
Father God, let it become faith. Bless it to become life. Bless them to come into the Spirit and whole Spirit quickly so that they can escape from aging and let them recover youth back.
Wabariki uweze kutimiza roho na roho kamili kwa haraka, ndio kwamba waweze kuepuka kuzeeka na warejeshewe ujana wao.
Father God, please work on them so that their organs and intestines can be renewed and receive your power and grace.
Baba Mungu, fanya kazi juu yao, ndio kwamba viungo vyao na matumbo yao yafanywe upya, wapate nguvu na neema yako.
Bless them so that their infirmities can become no more and strong.
Wabariki ndio kwamba udhaifu wao urejeshwe kuwa ni hali ya kawaida, wawe na nguvu.
Father God, thank you.
Baba Mungu, asante.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amen. Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN and Manmin TV viewers, and those who are receiving this prayer via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 신종 플루를 비롯한 모든 신종 질병과 변종은 물러가라.
Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them.
깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases, such as colds and fever, go away from them.
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어주고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything. Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study. Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do. Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings. Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.